Pili. Jambo la pili ni kuachana na midhaha. Mara nyingi watu wanaingia kwenye ndoa wakiwa na midhaha mingi sana. Unakuta mtu anaingia kwenye ndoa bado maisha yake yana vimada, ana mahawala, na pengine wakati mwingine unakuta pengine labda ni shoga, hataki kuachana na mpenzi wake huyo wa kwenye ushoga, hataki kuachana na mpenzi wake anayesagana naye. Kwa unaingia kwenye ndoa ukiwa na mdhaha. Midhaha husababisha mahusiano kutokukaa vizuri kwa mazingira yaliyopo. Kwa mimi napenda nikutie moyo na kukushauri kwamba achana na mambo ya midhaha unapoingia kwenye mahusiano ya ndoa, ili mahusiano yenu yawe mazuri, Mungu apendezwe nanyi anapowaona. Lakini lazima acha wazo la kuachana. Mtu anakuta anaolewa lakini anawazo akinizengua naachana naye. Sasa maisha ya kwenda kujaribu akinizengua naachana naye, hapana. Mungu alikusudia Adamu na Hawa waishi muda wao wote, na ndivyo ilivyofanikiwa. Pamoja na kwamba waliruhusu, waliingia kwenye dhambi, lakini hawakutengana, waliendelea kuishi katika maisha ya wote wawili. Sasa kinachotakiwa kuwepo, mimi ninapenda niwatie moyo kwamba mahusiano yanatakiwa katika maisha ya wanandoa pale wanandoa wanapoondoa midhaha, mambo ya upuuzi yasiyostahili. Unakuta watu wanaishi kwa mazingira walionayo, lakini hawawezi kuacha midhaha. Ana mawazo ya kuachana kwa mazingira yaliyopo. Sasa unaporuhusu uzinzi, umekuja na hawala. Biblia inasema uzinzi unafananishwa na ibada ya sanamu. Sasa Mungu anatarajia kuona mahusiano yenu yawe yale ambayo yanamtukuza yeye na kumpa sifa na utukufu na kumfanyia ibada. Kwa sababu maisha ya kawaida ya mume na mke mnapoyaishi siku hadi siku, kwa hayo mambo madogo madogo mnayotendeana yaliyo mema mazuri, ni ibada mbele za Mungu. Kwa hiyo usifanye jambo kwa mzaha. Watu wanafunga ndoa kanisani, baada ya miezi miwili, mwaka mmoja, wanaenda mahakamani kutarakiana. Wameapa viapo vyao kanisani, na hapa katika shida na raha, sijui imefika wapi wapi huko kwa mazingira yaliyopo. Halafu baadaye, baada ya muda tu mfupi, hataki na hahitaji kushauriwa. Wazazi wanamketisha, hayuko radhi. Watu marafiki, watu hataki kwa huo muda. Kwa nini? Aliingia kwenye ndoa akiwa na vimada, ameingia kwenye ndoa akiwa na mke mwingine, ana mahawara. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye yuko anaingia tu kwenye ndoa kwa mdhaha mdhaha, kwa mazingira yanayowezekana kufanyika. Kwa hiyo umekaa na mtu, umezaa naye watoto wawili, watatu, wanne, unamwacha kwa mazingira, unaenda kuoa tena mwanamke mwingine kwa mazingira. Jamani, tuache midhaha tunapoingia kwenye ndoa. Mungu ameweka ndoa kama agano la milele. Ndoa sio patano kwamba ni agano la mkataba. Hapana. Ndoa ni agano la milele, unaishi na huyo mtu miaka yote. Biblia inasema tunatenganishwa na kifo. Inawashauri wanandoa mlio na mpango wa kuingia, mnaotarajia kuingia, na wale ambao tayari mmekwisha kuingia, ya kwamba acheni kuingia kwenye ndoa kwa mzaha. Iwekeni kando mizaha. Mungu anaihesabu ibada yenu na maisha yenu ya ndoa. Kumbuka, kitu pekee kilichotolewa mfano hata katika masuala ya maisha ya mbinguni ni wanandoa. Kwa sababu tunaambiwa kanisa ni bibi harusi na Bwana Yesu ni bwana harusi. Kwa hiyo kitendo cha watu kuishi kwenye mahusianoya ndoa ni sawa na kanisa pamoja na Kristo. Kwa tunamwakilisha Mungu katika maisha ya ndoa. Acheni kuingia kwenye ndoa kwa mizaha. Hayo mapatano mnayoyavunja vunja baada ya muda, mimi ninawashauri watakatifu, achaneni na hayo mambo. Kudanganyana eti mwanaume hawezi kuishi na mwanamke mmoja, hawezi kuishi na mwanaume mmoja, huo ni uongo, hiyo ni dhambi. Dhambi ndio inatudanganya na kutufanya watu tuingie kwenye mazingira ambayo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu haukuwa hivyo. Biblia inazungumza hapo kwamba kwa nini Musa alitoa taraka. Biblia inasema kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao. Na anakazia anasema ya kwamba mimi nasema mtu amwachaye mkewe amekwisha kuzini. Nami ninakuhakikishia hilo.
La kwamba endelea kuishi, acha kuingia kwenye ndoa kwa mzaha. Tendo la kusema kumwacha mke kwa uasherati, maana yake hilo linaelezwa ni tafsiri ya mahawara, kwamba unaachana na hawara kwa sababu unaishi naye katika mazingira ya uasherati, hujaoana naye, una haki ya kumwacha, lakini sio mke uliyefunga naye ndoa. Agano la milele umekwisha kuapa mbele za Mungu ya kwamba utaishi na huyo. Watakatifu, ninawashauri tuache mizaha ili tutengeneze mahusiano mazuri katika maisha ya wanandoa. Mungu atatubariki na tutatukuzwa.